E bana, karibu sana, karibu sana kwenye Mfalme wa Soka hapa uweze kusikia yale ambayo yanaendelea kujiri na kutrend viwanjani leo. Na leo kumbuka, ni ile siku Simba ambapo wataenda kushusha vyuma vyao. Wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye rasmi ile siku yao waliokuwa wakisubiri kwa hamu leo imefika, na leo ndio siku ambao wataenda kutambulisha wachezaji wa kimataifa ambao wamewasajili pamoja na wale wanaocheza ligi za hapa nyumbani Tanzania, nikimaanisha wazawa. Kumbuka Simba walikuwa na ukimya mkubwa sana, hawakufanya utambulisho wa wachezaji wao, ingawa walikuwa wanafanya usajili kimya kimya. Sasa leo ndio siku rasmi ambapo Simba wataanza kufanya usajili na watatambulisha wachezaji wao baadaye baadaye mchana. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba watu tayari wameanza kung'amua ni wachezaji gani hao ambao Simba wataenda kuwatangaza leo baada ya kukamilisha sajili hizo kubwa ambazo pengine zinaweza zikashtua watu wengi. Jana kupitia peji ya Simba waliweza kutease kwamba rasmi leo wataanza kushusha vyuma, na miongoni mwa majina makubwa ambayo yanatajwa huenda leo Simba wakaanza kuyatangaza ni pamoja na wachezaji ambao wamefanya makubwa sana katika soka la Afrika, na hivi ninavyozungumza watu wameanza kupata mtikisiko kidogo, kupata mgagaziko kwamba inakuwaje Simba wakisajili nyota hawa mambo yatakwenda vipi? Nyota ambaye tayari Simba alikwisha mtambulisha ni Moses Phiri. Moses Phiri ambaye Simba alikwisha mtambulisha, lakini pia Simba tayari wameshatajwa kwamba wamalizana na nyota kutokea Nigeria, huyu ambaye alikuwa akipiga kikosi cha Wanamangush Wagosi wa Ndima. Huyu si mwingine ni Victor Akpan ambaye tayari amekwishatajwa kwamba Simba wamekamilisha usajili wake, lakini kuna nyota mwingine ambaye anaitwa Cesar Manzoki. Cesar Manzoki huyu ambaye amefanya vizuri akiwa na Vipers ya pale Uganda. Vipers akiwa MVP, akiwa mfungaji bora, akiwa top assist, amefanya makubwa kweli kweli. Cesar Manzoki ambaye ametajwa sana Msimbazi, kwa maana kwamba Simba huenda leo wakaenda kumsajili na wakakamilisha, wakamtangaza hadharani Cesar Manzoki. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Okra. Yule Okra pia ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwamba leo wanaenda kutambulishwa. Lakini kuna nyota anaitwa Ngomo, mchezaji nyota ambao wanahitaji kwenda kutangazwa leo na wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ni nyota ambao wanaenda kuchukua nafasi za wachezaji wengine. Sasa hao ni wachezaji watano wa kimataifa ambao nimekutajia hapo, huenda leo Simba akaenda kuwatangaza, lakini wachezaji waliokuwepo awali ni pamoja na Enoch Inonga Baka ambaye bado yupo Simba, Joash Onyango, Sadio Kanouté, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho pamoja na Clatous Chota Chama ambao hujawasikia hapo. Inawezekana tayari wamekwisha pita na mkasi ule mkubwa. Sasa tayari kama unafahamu Simba walikwisha kamilisha wachezaji 11 wa kigeni ambao inatakiwa wawe 10 tu. Wachezaji 20, nataka wachezaji wa kigeni wafike 10 tu, lakini Simba tayari na wachezaji 11. Sasa kocha ndio yeye anaweza akaamua kwamba inakuwa vipi. Kumbuka kocha anaendelea kufuatilia clips za Luis Jose Miquissone akiwa anahitaji saini yake na za chini sana, chini ya carpet, kwamba wanafikiria sasa hivi kumwachia pia Sadio Kanouté ambaye kuna ofa nyingi sana mezani, wanaendelea kuzungumzia ofa hizo. Sadio Kanouté kama ofa itawalipa Simba, basi Sadio Kanouté ataenda kutumikia baadhi ya klabu ambazo zinamhitaji, kwa maana kwamba kama Sadio Kanouté ataondoka, basi kuna mwamba anaitwa Bobosi. Bobosi huyo raia Uganda, kijana mdogo umri wa miaka 20, anatajwa kwenda kuvaa viatu vya Sadio Kanouté endapo kama Kanouté dili lake la kwenda huko nje litatiki, Bobosi ataingia pale na ni bonge moja la mchezaji kwa sababu kweli. Lakini pia kuna ofa nyingi kutokea Ulaya kwa ajili ya Peter Banda. Kama Peter Banda atapata hiyo ofa nono kule Ulaya, Simba atamwachia na Banda ataondoka. Kwa hiyo Banda kama ataenda nje, basi Luis Miquissone huenda Simba wakamsajili, kwa maana kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma. Hiyo ndo habari ya mjini. Sasa hiyo ndo habari ya mjini. Kwa hiyo tusubiri kuona pale saa 7 kipi ambacho kitaanza kutambulishwa kwa pale Simba. Nani ambaye ataanza kutambulishwa kwa pale Simba? Je, nchi itatikisika? Mtetemo utakuwepo? Tusubiri kuona kile ambacho kitafanyika.